His personal pledge to deliver the Safari Rally back to the top of world rallying has been achieved. Congratulations. On behalf of the FIA, I would like to
Ni tangazo kutoka kwa rais wa shirikisho la mbio za magari duniani Jean Todt, akitangaza moja kwa moja kutoka Paris, Ufaransa. Tangazo ambalo limewacha ukumbi wa KICC kwa shangwe, vifijo na nderemo, ishara ya kufikia ukingoni baada ya safari ndefu na ufanikisho mkubwa katika mojawapo ya malengo yaliyopangwa kuafikiwa na serikali ya Rais Uhuru Kenyatta. Kenya imefanikisha hatua hiyo baada ya kuandaa mashindano ya majaribio tarehe 6 Julai mwaka huu, mashindano ambayo Rais Uhuru Kenyatta aliyazindua rasmi katika uwanja wa michezo wa Kasarani. Ni mafanikio haya ambayo yalichochea ukakamavu wa wakuu wa shirikisho la mbio za magari duniani WRC pamoja na kushinda imani hiyo, na mwishowe baada ya mkutano maalum Kenya ikarejeshewa kibali cha kujumuisha katika kalenda ya ubingwa mbio za magari duniani. Waziri Amina Mohamed ameongoza viongozi wengine kusherehekea hatua hiyo kubwa na ushindi huo kwa Kenya na bara la Afrika kwa ujumla.
Kenya has something to offer. We're not just being picked because we are just Kenya. It is because Kenya is arguably the most beautiful country in Africa and in the world.
His Excellency President Uhuru Kenyatta, because as you recall, in 2012, he made it a promise. He promised the people of this country that he would ensure that the Safari Rally came back home, because this really is the home of all rallies. This is the Safari Rally's home. And so he promised, and today we have delivered for him the promise that he made to the country.
Mojawapo ya mafanikio yanayokuja na Kenya kuandaa mmoja kati ya misururu 14 ya ubingwa wa dunia wa mashindano ya mbio za magari ni pamoja na nafasi za ajira, kuongezeka kwa idadi ya watalii nchini, kuimarika kwa uchumi, kuboreshwa kwa miundo misingi, kubwa zaidi kuuza Kenya machoni mwa ulimwengu mzima kwa kupitia wanyamapori, utamaduni wake pamoja na mandhari tulivu. Kenya itaandaa msururu wa 8 wa mashindano ya ubingwa wa dunia wa magari kati ya tarehe 16 hadi tarehe 19 mwezi Julai mwaka 2020. Apopo Mjema, K24 Weekendi.